Kuna kauli isemayo kilimo ni uti wa mgongo wa Mtanzania. Kauli hiyo inathibitishwa na wakulima wa zao la muhogo wa mikoa ya kanda ya Ziwa ambao wamepata mafanikio makubwa katika kilimo cha zao hilo baada ya kukubali kubadilika na kutumia kilimo bora cha kisasa kwa kutumia mbegu ya muhogo aina ya Mkombozi. Kwa mara ya kwanza wakulima wanaonesha nyuso za furaha kwa mafanikio wanayoyapata. Hapa ndio utakumbuka usemi wa wahenga usemao jembe halimtupi mkulima. Shirika la MEDA kupitia mradi wake wa Best Cassava wanafanya ziara katika mikoa ya Geita na Kagera ili kujenga mfumo endelevu wa upatikanaji wa mbegu bora za muhogo kwa njia ya kibiashara, ikiwemo kutatua changamoto katika uzalishaji wa zao hilo.
Lengo kubwa la kufanya ziara hii ni kuweza ili wakulima waweze kujifunza aina za mbegu mbalimbali, waone namna uzalishaji wake unavyokuwa na kuona zile ambazo zinafanya vizuri, basi mkulima awe na uchaguzi kwamba kama mzalishaji anazalisha mbegu labda aina ya Mkombozi, anazalisha mbegu aina ya Mkumba, kuna mbegu aina ya Mkurangawani, ipi ambayo inafanya vizuri sana kwa maeneo ya haya ya Bukombe? Kwamba tukijifunza sasa kupitia hizi mbegu ambazo ziko kwenye hili shamba darasa hapa tunaloliona, tukaona mbegu nzuri ni hii, mkulima baadaye ana uwezo wa kuwa na uchaguzi wa mbegu. Kwa sababu ukiangalia kwenye mradi huu wa Best Cassava sasa hivi mbegu tunayotumia ni mbegu aina moja ambayo ni mbegu inaitwa Mkombozi. Lakini Mkombozi tukitumia mbegu moja, wakulima wanatofautiana ule upendeleo wa mbegu. Kuna mwingine anapenda miogo michungu, kuna mwingine anapenda miogo mitamu, kuna mwingine anapenda miogo ambayo ina wanga mwingi. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tukashirikiana na watafiti tukapata mbegu zaidi ya moja ili mkulima awe na uwanja mpana wa kuchagua. Kwa mfano kwa Bukombe, mkiona labda mbegu fulani ndio inayofanya vizuri, basi huyu mzalishaji wa mbegu anayezalisha mbegu kwenye kata hii hapa ana uwezo yeye wa kuzalisha ile mbegu na kuiuza kwa wakulima wengine. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuja kujifunza kuona hizi mbegu ambazo watafiti tayari wameshazileta, tuone zinafanyaje kwenye uzalishaji, alafu mkulima basi baadaye anakuwa na uchaguzi mzuri. Kwa hiyo lengo ni hilo, lakini pia lengo lingine ni kujifunza tuone kwamba kwa huyu mjasiriamali ana shamba la uzalishaji wa mbegu ambalo tunaliona hapa, anazalisha mbegu aina ya Mkombozi. Tuone kwamba amefanyaje, yeye amefanya nini mpaka amefanikiwa hapa kufika hapa alipofikia.
Mratibu Krista Muzanila ambaye ni field coordinator anaelezea malengo ya mradi wa Best Cassava kutoka katika shirika la MEDA, ambapo anasema mradi huo ni wa miaka 5 katika mikoa 11 ya Tanzania bara.
Mradi huu ulianza rasmi mwaka jana baada ya kuwa tumeshafanya mradi wa majaribio unaitwa Muhogo Mbegu Bingwa, na tunafanya kazi mikoa 11 ya Tanzania ikiwemo ukanda huu ambao tupo leo. Na lengo kuu la mradi lilikuwa ni kuwasaidia wakulima katika upatikanaji wa mbegu bora za mihogo ili kusudi kuweza kutatua changamoto ya magonjwa yanayokabili zao la muhogo kama vile batobato kali na michirizi ya kahawia. Mbegu hizi, yani mradi huu tunafanya kwa kushirikiana na mashirika mengine. Kwa mfano shirika la IITA ni taasisi institute, taasisi ya IITA ipo Dar es Salaam, makao makuu yake nchini Tanzania pia, na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo, ambapo tunafanya kazi na watafiti wanaotafiti mbegu bora, alafu MEDA inasaidia kuzifikisha kwa ukaribu kwa wakulima kwa kutumia wakulima wazalishaji kama nyinyi. Ndio kazi kubwa tunaofanya.
Mbwana Saidi Tingatinga ni mwezeshaji katika maeneo ya uzalishaji wa mbegu au shamba darasa, pamoja na kuelekeza wakulima namna ya kufuata taratibu za kilimo bora na cha kisasa cha zao la muhogo katika mikoa ya Geita na Kagera. Hapa anafafanua umuhimu wa kutumia mbegu bora za kisasa.
Hizi mbegu zote zipo hapa kwa makusudi. Kuna wengine watashawishika na mbegu hii, kuna wengine watashawishika na mbegu inayofuata, lakini hizi mbegu, kuna mbegu kwa ajili ya kibiashara, kuna kwa ajili ya mbegu, yani unauza mbegu kwa ajili ya kibiashara. Kuna mbegu nyingine ipo maalum kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo na pia watafiti kama watafiti mimi kama mimi walishatupa hizo taarifa jinsi ya kuzikusanya, na pale walivyopanda baada ya miezi 3 kuna maswali tunakuja tunauliza.
Alafu tena baada ya miezi mitatu ambayo itakuwa ni nusu mwaka, kama tumepanda mwezi wa 12, kwa hiyo baada ya miezi mitatu kuna taarifa tunakuja kukusanya. Kwa mfano, nitakuja kuuliza mbegu ipi ambayo inachipua kwa haraka, mbegu ipi ambayo inaweka matawi mengi, mbegu ipi ambayo inavumilia wadudu kama mchwa, na mbegu ipi ambayo inavumilia ukame. Haya ni maswali ambayo tutauliza baada ya miezi mitatu, na mara nyingi tukipanda mvua zinakuwa zipo nyingi. Kwa hiyo baada ya miezi 6 mvua zitakuwa zimeisha. Tutakuja kuuliza tena haya maswali, manake kama tukisema magonjwa ya batobato na michirizi kahawia, kipindi cha kwa mfano kama cha mvua hatutaweza kuyaona kiurahisi. Je, tukija kipindi cha kiangazi tutakuja kuona magonjwa kiurahisi. Kwa hiyo nakuta kama tulikuwa tumeuliza magonjwa, tunaweza tukasema labda mbegu fulani ilikuwa haionekani kwa sababu ya mvua, ila kipindi cha kiangazi magonjwa yakaanza kuonekana. Ndio maana tunaweka muda wa miezi mitatu mitatu. Tukija tena miezi mitatu ijayo, unakuta kuna sifa ambazo zilikuwa zimejificha nyuma, baadaye zinaonekana. Kwa mfano pia tunasema kuna vitu ambavyo tunakuja kuangalia, labda kukomaa mapema. Kuna mbegu nyingine unakuta miezi 6 inaonekana imekomaa, kumbe nyingine ikija miezi mitatu baadaye miezi 9 inakuwa imekomaa. Kwa hiyo baadaye unakuta baada ya miezi tena mitatu, miezi 12 unakuta mbegu zote zinakuwa zimekomaa vizuri. Ndio baadaye tunakuja kupata mbegu ipi ambayo ni namba 1 kwenye ukomavu mpaka mbegu ambayo isiyokomaa haraka. Na pia baadaye tunakuja kuangalia mbegu ipi ambayo ina wingi wa mizizi, ambayo hapa tumefanya ili jaribio tumeliona. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu mitatu ndipo tunachukua taarifa. Kwa hiyo baada ya mwaka tunachukua taarifa mara 4.
Ni vitu gani vya kuzingatia na ni mbegu gani za kuchagua?
Kitu ambacho tunakiongea cha kwanza, watafiti ambacho tulishare nacho, mkulima au yule mfanyabiashara anapenda kuangalia umbo la muogo. Wengine wakiona sura ya muogo ni mbaya huwa hawapendi. Na pia wengine wanapenda sana kuangalia ili gamba. Wengine wanavutiwa na gamba. Sasa baadaye tukitoka hapo tunakuja kula. Na tukija kula tunaangalia, je, muogo una nyuzi nyuzi?
Wakulima wanapata nafasi ya kujifunza kwa kuangalia mashamba mbalimbali ya zao la muhogo pamoja na mashamba ya uzalishaji wa mbegu au shamba darasa yanayotumika kama mfano wa kufundishia. Bwana Mlalu Bundala Maziku ni mkulima wa zao la muhogo katika kijiji cha Shilabela, kata ya Namonge, wilaya ya Bukombe, mkoani Geita. Anaelezea umuhimu wa kutumia mbegu bora za muhogo. Pia anajivunia kupata nafasi ya kuzalisha mbegu bora na kuzisambaza.
Mimi nimekuwa na faraja, lakini pia hata familia sasa tumekuwa na matarajio. Kipindi kile tunaanza zoezi hili, nadhani wengi hawakuamini kwamba tunaelekea wapi. Baada ya hatua hii, wakulima hata wapitaji wa kawaida wa njia hii wanafika, wanakaa na kuhoji, jameni, haya mafanikio yakoje? Siri yake ikoje? Mbegu hii inapatikana wapi?
Mtazamaji, huyo ni mkulima Bwana Mlalu Bundala. Anaipenda kazi yake ya kilimo, lakini pia anaeleza jinsi alivyoandaa shamba darasa au demo kwa ajili ya kujifunzia na kukuza mbegu za muhogo ambazo baadaye zitakaguliwa na kusambazwa kwa wakulima wengine.
Hii demo ina aina ya mbegu 6. Walikuja wataalamu kutoka Maluku na hiyo mbegu wakaja kupanda wao wenyewe kwa ushirikiano wetu. Kwa kweli baada ya kuwa wamepanda wakanikabidhi kutunza. Hiyo ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 12 kwa tumepanda hii demo yote. Tarehe 15 kwa nimepata mbegu tena hii ya Mkombozi. Nikawa nimepanda pia, shamba lote lilikuwa limepandwa. Baada ya hatua hiyo tumeendelea sasa na ule utunzaji.
Kwa upande wake Bwana Abel Gerard, mkulima wa zao la muhogo kijiji cha Nyambale, kata ya Lusaunga, wilayani Biharamulo, mkoa wa Kagera, anaelezea umuhimu na changamoto katika kilimo cha zao hilo. Pia anajivunia kutumia mbegu bora za zao la muhogo.
Mbegu ambayo nimeiona ni bora ni mbegu bingwa ambayo kwa upambaji wake inapamba sana kuliko mihogo mingine. Lakini pia inapambana na magonjwa. Changamoto nilizokumbana nazo ni, changamoto ya kwanza ni uendeshaji wa kilimo unahitaji gharama kubwa, na pia watu ambao wanaweza kushiriki kusaidia kwenye kazi, unakuta wakati mwingine unapoanza kazi ya kilimo unakuta na wao wanashughulika katika mashamba yao. Kwa hiyo watu wa kuajiri hawapatikani, lakini pia hata Zana za kuendesha kilimo, unakuta kwa mfano ng'ombe nazo zinakuwa zimeenda kwenye kilimo kulimia mashamba mengine. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna pengine trekta za kusaidia kulima, wakulima wakalima mashamba makubwa zaidi. Hata mimi mwenyewe nitamani angalau ningekuwa na trekta angalau ambayo ingelima kwa mfano.
Afisa kilimo kata ya Lusaunga wilaya ya Biharamulo, Florentina Vedasto, anamwelezea mkulima Bwana Abel Gerald alivyojituma na kufuata ushauri wa kitaalamu wa kilimo cha zao la muhogo.
Kwanza, hatua ya kwanza alinikubali kwamba basi naungana na wewe twende kwenye mafunzo. Hiyo ilikuwa hatua ya kwanza ya kuonyesha kwamba yeye ana nia. Pili, ameweza kuipenda kazi yake. Alivyojiingiza kwenye kilimo hiki alikipenda. Huko kuipenda hiyo kazi ndo maana kumempa moyo wa kushughulika kila ngazi. Sana sana kwenye ngazi ya uandaaji wa shamba, mashamba makubwa kama hivi, kama una nia huwezi kuandaa. Ameweza kuandaa shamba vizuri kadri ninavyomuelekeza. Ameweka mbolea, amepanga matuta mstari kwa mstari, ambao wakulima walio wengi wanakuwa ni vigumu kukufuata unavyowaelekeza. Lakini yeye kwa kutokana kwamba ana moyo, kila unavyomuelekeza anakuwa anafuata. Mpaka sasa ana uzoefu.
Siku zote kitu kizuri kinajiuza chenyewe. Msemo huu unamvuta mwenyekiti wa chama cha wazalishaji wa muhogo mbegu bingwa kanda ya Ziwa cha Waziwa MMB, Bwana Amos Mshina. Anaelezea umuhimu wa kutumia mbegu bora za kisasa za muhogo kwa wakulima wa zao hilo.
Sasa hivi wakulima wote tunapaswa tu tubadilike kwamba mhogo ni zao kama mazao mengine ya biashara, kama ulivyo mpunga, ilivyo pamba, yalivyo mahindi. Nikisemea kwenye mahindi, mkulima akitaka kuzalisha mahindi kwa ajili ya biashara, akiokota mbegu hawezi akapata mavuno makubwa. Hata kwenye mhogo pia ni kwamba mhogo ni fursa ambayo ni nzuri tu, inaweza ikamfanya mkulima azalishe na abadilishe maisha yake. Kwa hiyo tunashauri kwamba waachane na mawazo ya kutafuta mbegu za kuokota, mbegu za kuibiana, mbegu za kuomba, waingie kwenye utaratibu wa kununua mbegu na kuzalisha kibiashara zaidi. Lakini kingine ni kwamba wajitahidi kukutana na wataalamu wa kilimo ili waweze kuzalisha kwa tija zaidi.
Hakika mtazamaji, umejionea mwenyewe. Ukiamua kuwekeza katika kilimo, umewekeza maisha bora. Chagua mbegu bora na za kisasa za zao la muhogo.